Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo mitandaoni ni kuhusiana na alichokisema shabiki kindakindaki na mwimbaji wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Tunda Man. Tunda Man ni miongoni mwa washabiki ambao wanaikubali Simba kutokea moyoni. Ifahamike katika siku za karibuni tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikiwa katika dimba la Mkapa inapata matokeo mazuri, lakini wakija nje ya dimba la Mkapa, basi kwa upande mwingine Simba wanapata matokeo mabaya. Ukiangalia mchezo wa mwisho Simba ametoka kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City na Simba wameweza kulazimishwa kwa sare ya bao 1-1 na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kwa hiyo kwa upande mwingine mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanaumizwa na mwenendo wa klabu hii kwa sababu wanaona kwamba kwa sasa huenda tena matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC yakapotea. Hii ni mara baada ya kwa sasa wakiwa wamecheza michezo 13 ya ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba Sports Club. Katika michezo hiyo 13 ambayo Simba amecheza, basi ameshinda michezo 8 tu, huku akitoa sare michezo 4 na kupoteza mchezo mmoja. Ila Simba ikumbukwe ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, yani mabao 25, huku wao wakiruhusu magoli 6. Na katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Simba wako nafasi ya tatu nyuma ya Azam ambao wako nafasi ya pili wenye alama 29 na Young Africa ambaye anaongoza ligi akiwa amecheza michezo 11 tu, Young Africa ana pointi 29. Kwa hiyo mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuchukizwa na mwenendo wa klabu ya soka ya Simba kwa jinsi ambavyo wanaenda, wanaona kwamba huenda wakaupoteza ubingwa tena mbele ya Young Africa ama Azam, kwa sababu ukiangalia Simba ikiwa katika dimba la Mkapa inacheza vizuri, lakini wakitoka out Mkapa wanakwenda kucheza vibaya na inaipelekea timu hiyo kupata matokeo mabavu. Sasa kwa upande mwingine kupitia Tunda Man TZ ameweza kuibua hoja nzito kwamba kwa sasa viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanachotakiwa kukifanya ni kumkabidhi Modewji timu mazima, yani awe mmiliki, basi kila kitu kitakwenda sawa sawia na si kuwekeza kama ilivyokuwepo, kwa sababu kwa sasa mwekezaji huyu inaonekana amejiweka kando kidogo na klabu ya soka ya Simba, japokuwa anaipenda kweli kweli, lakini amejiweka kando kidogo. Ukiangalia kwa sasa Simba inavyosemekana inajiendesha kutokana na hela zake inazotengeneza kupitia mikataba hiyo wazami nini. Kwa hiyo mwekezaji huyu ameweza kujiweka pembeni kidogo. Sasa Tunda Man TZ ameweza kumposti boss Modewji kisha akaandika hivi: mimi najua kosa lilipoanzia, ila tuseme sisi mashabiki ndio tunaoumia champion. Modewji bado mapema, ile katiba inayosema sijui mdhamini wa timu hawezi kuwa rais wa timu, hapo ndio tulipofeli. Tumpeni timu mazima huyu mwamba, uone kama kuna 10%. Huyu mwamba anajua boli, anajua ligi yetu, anajua kila kitu kuhusu mpira na anaipenda Simba Sports toka moyoni. Huyo ni Tunda Man TZ, ambapo kwa upande wake ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa sasa umkabidhi Modewji timu mazima, kwa sababu anaamini Modewji akipewa timu hii basi huenda akaifanya timu hii kuwa bora zaidi na kufanya sajili za maana na kuleta wachezaji tishio. Kwa hiyo kwa sasa Tunda Man kilio chake ni kuona viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanamkabidhi Modewji timu mazima na si kuwekeza kwa asilimia hizo ambazo mwekezaji huyu ameweza kuziwekeza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa wewe kama ni mdau wa soka umeweza kutufuatilia kwa hiki ambacho ameweza kukisema ndugu Tunda Man kuhusiana na Simba kumkabidhi mazima timu mwekezaji Mohamed Dewji. Sasa wewe kama ni mdau unao nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, ili unaliunga mkono kwa asilimia ngapi? Je, Mo Dewji akabidhiwe timu, yani anaimiliki timu moja kwa moja, ama unashauri vipi? Kwa sababu ukiangalia mwekezaji huyu za ndani kabisa ni kwamba amejiweka pembeni kwa sababu anahitaji kukabidhiwa timu hiyo ili aweze kuisaidia kufika mbele zaidi. Sasa kama ni mdau wa Simba, na wewe nenda eneo la comment katoe maoni yako hapo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.